Mkutano wa kilele unaojadili fursa na vitisho vya teknolojia inayokua kwa kasi ya akili mnemba umeanza rasmi Jumatatu hii mjini Paris na kuhudhuriwa na viongozi wa nchi karibu 100 na wadau wengine. Mkutano huo kuhusu akili mnemba utajikita katika suala la uwekezaji katika teknolojia hiyo, hasa wakati huu mataifa na makampuni yakijitahidi kukabiliana na urasimu ambao wamesema unapelekea ufanisi mdogo. Mkutano huo umeandaliwa kwa pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, unaolenga kuweka msingi imara kwa sekta hiyo changa, huku mataifa yenye nguvu duniani yakishindana ili kuwa vinara wa teknolojia hiyo. Miongoni mwa viongozi wakuu waliohudhuria kongamano hilo ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, makamu waziri mkuu wa China Zhang Guoqing, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na wengine wengi. Akihutubia mkutano huo, mkuu wa shirika la kazi duniani ILO Gilbert Houngbo amesema teknolojia ya akili mnemba inahatarisha na kuzidisha tofauti za kijinsia badala ya kusababisha kitisho kwa ajira zote ulimwenguni. Houngbo amesema kwa sasa AI inachukua kwa njia isiyo sawa nafasi nyingi za watu katika kazi za ukarani zinazoshikiliwa na wanawake. Baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya akiwemo mwenyeji wa mkutano huo Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa wanatumai kuwa kutakuwepo sheria mpya kuhusu matumizi ya akili mnemba ili kuwezesha mchakato wa kuanzisha makampuni mapya. Macron ametangaza pia uwekezaji wa euro bilioni 109 katika teknolojia hiyo ya AI ya Ufaransa, fedha zitakazotolewa na sekta binafsi, wakati ambao watu kadhaa waliandamana mjini Paris wakitaka kuwepo sheria ya kudhibiti teknolojia hiyo. Hata hivyo, wachambuzi wanasema katika mkutano huo wa Paris itakuwa vigumu kupatikana makubaliano yatakayoafikiwa na pande zote, hasa ikizingatiwa kuwa Umoja wa Ulaya, Marekani, China na India zina vipaumbele tofauti katika masuala ya maendeleo na udhibiti wa teknolojia hii ya akili mnemba.